Wazee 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 wazee. Ni sauti ya Unstoppable Dogo Killer wazee. Ukipenda niite King of Diagonal wazee. King of Diagonal wazee. Leo nawaletea tege ambalo lilichezwa kati ya Dogo Paulo pamoja na Simba wa Kongwa, mwenyekiti huyo wa mabao, mwenyekiti wa draft Tanzania wazee. Ili tege alianzishiwa Simba wa Kongwa. Dogo Paulo akarusha magoli mawili. Nitaonyesha magoli yote. Alimwanzisha mara ya kwanza likatoka sare, lakini ngoma ilikuwa ni goli. Lakini pia akamwanzisha mara pili pia ikatoka sare. Simba akaonyesha ukakamavu wake akatoa sare. Hii ngoma ilikuwa ni tege kwa tege. Dogo Paulo wa blue alimwanzishia tege Simba wa njano, Dogo Paulo akashika tege wa blue. Simba akatoka Meja akamshtua akabana, Dogo Paulo akakata juu. Simba akatoka, Dogo Paulo akaweka, Simba akashtua akadaka, tena akapiga mbili hizi. Sasa step ya kwanza Simba alimaliza Meja hapa, Dogo Paulo akaweka. Alivyotoka akawekewa mkuka, alivyoshtua akapiga mbele hapa Dogo Paulo. Kwa hiyo akasota kumpisha sija akaingia mapajani hapo kwenda kingi. Dogo Paulo akakinga, Simba akaweka, Dogo Paulo akaweka, Simba katia buti hapa wazee. Simba alitia buti hapo. Sasa mpaka hapa Simba alipotia buti hapa tayari ilikuwa ni kosa. Ilikuwa ni kosa na ilitakiwa Dogo Paulo apate goli. Kwa namna gani? Hapa ukisema upige hizo mbili kavukavu angeondoka. Ukisema ukate anaondoka, lazima uje umuonge na baadaye inakuwa ni sare kwa namna yoyote. Lakini kwa namna ambavyo angetakiwa apige mbili, Dogo Paulo angetakiwa ateme kwanza then ndo apige mbili. Kwa mpaka hapa ilikuwa ni goli tundu waya. Kete ni 4 kwa 4, lakini position kete ambazo zinashambulia ni za blue ambazo zilikuwa za Dogo Paulo. Kwa hiyo kwa namna yoyote akisema akamate ilikuwa ni goli jepesi, ile alihitaji uprofessional wa draft na double kish ni goli. Hiyo ni step nyepesi kabisa, ni goli. Lakini pia angesema aondoke pia bado ni goli. Step nyepesi unaingia hapa unashtua ni goli, goli jepesi kabisa. Hapa unachukua Meja, goli jepesi kabisa. Na angesema aruke pia unaondoka tu, goli jepesi. Meja achukui maana utakuja kumuomba. Step nyingine angesema atoka kwa goli jepesi unashtua tu. Hii pia ni goli jepesi unaondoka. Kiweka unashtua nyuma hii. Lazima azibe, unakaa nyuma yake. Akishtua unaondoka, unakula hizi kete, ni goli. Tundu waya. Kwa hapa Dogo Paulo yeye alichokosea hakupiga hizi mbili, hakupiga, hakutema akapiga mbili. Hakutema akapiga mbili. Bali alipaki huku juu. Wazee, Dogo Paulo alipaki huku juu. Tege ya kwanza alomwanzishia Simba ikawa ni sare. Lakini baadaye akaja akaona hii ngoma mbona kama kuna goli? Ngoja niirudishe tena. Akamwanzishia tena Simba. Hii vile vile akamata, akashtua, akapiga buti juu. Akatoka na hiyo akashtua vile vile, akapiga mbili hizi pap pap pap. Sasa hapa ile ya kwanza Simba alimaliza Meja, akaikewa hii ikawa zogo. Akaona akalala, akaja akaona nikirudi tena kwenye vile vyumba kule anaweza akaona goli au ameliona goli sasa anataka kurudi. Kwa hiyo Simba akabidi afanyaje, abadilishe. Akumaliza Meja, akatoka pembeni. Haya, alivyotoka pembeni akawekewa hiyo, akashtua, akakamata, akatoka Meja, sorry, akatoka hii, Paulo akaweka, then akashtua. Hapa akapigwa mix akala huku, then akapigwa buti hapa. Mpaka hapa za njano, kete za njano ambazo alikuwa Simba wa Kongwa anashambuliwa. Mpaka hapa ilipo anashambuliwa. Kete za blue anashambulia ambaye ni Dogo Paulo. Kwa hiyo akatoka akaweka akashtua, Dogo Paulo akaenda akala akala. Akaweka hapa kutega force king kwamba aingie ajiachie then atumbue, sare nyepesi hiyo. Tena kuna uwezekano pia akafanyaje, akamtafuta. Yaani Simba hiyo njano akamtafuta. Kwa hiyo hapa akavizia hii force king, Dogo Paulo akaona akaweka hii. Dogo Paulo Simba akaenda Dogo Paulo akaingia kingi. Sasa palikuwa kuna mamichezo mengi hapa. Hapa kuna mixer hii. Nayo ni mixer nzuri. Ukila hii angekula hii. Angevizia huku lakini bado hamna kitu. Kuna mixer hii naye hamna kitu, ni goli. Kila huku anamalizia na kingi. Ukila huku anatoa hii tu ni goli. Kwa hapa palikuwa kuna michezo mingi mingi, lakini yeye Simba hapa alipiga mixer hii. Hapa Dogo Paulo alikuwa na uwezo wa kula ndani, lakini sikujua kwa nini alikula huku, akaondoka, kaenda, kaondoka, kaenda, akaondoka, kaenda, akaweka, kaenda hapa akashtua. Sasa hapa ilipofika aliposhtua Dogo Paulo alikimbiza, lakini mpaka hapa Simba aliposhtua tayari ilikuwa ni goli. Kitendo cha kushtua hapa tu ni goli. Hapa Dogo Paulo angetakiwa apige mixer hii. Wazee, hii mimi niliona mixer hiyo. Angetakiwa atie mixer hapo. Kwa namna yoyote ni tundu waya. Akila hii nyepesi, unakamata kingi unaeka hapa. Ale atue hapa au atue mwisho zote, unajivuta nyuma tu. Then unazunguka kijiji hicho. Ni tundu waya. Lakini hapa pia kwa step nyingine, alivyoshtua hapa, alipopiga mixer, tulisema akianza kula hii ndo unakamata kingi hapa. Lakini akianza kula hii unatua hapa. Kwa hiyo atakula zeni unakamata hapa. Atue hapa, atue mwisho. Tundu waya. Wazee, hizo ndo zilikuwa ni tege mbili ambazo Dogo Paulo alirusha magoli dhidi ya Simba wa Kongo. Wazee, usisahau kusubscribe, kucomment, ngoma nyingi zinakuja wazee.